Msikilizaji wa Sinoswahili, karibu tena kwenye video yetu nyingine kujifunza Kichina kwa lugha ya Kiswahili, na leo tunaendelea kwenye somo letu la tatu. Leo tutajifunza jinsi ya kusema unaitwa nani ama jina lako nani. Nakumbuka last time niliacha zoezi ambalo nilisema tujifunze kuandika ya maneno toibuchi, meiguanshi, sheshe na pukachi. Kwa hiyo I hope kama uliandika, naomba, nilisema kama mtu atakuwa amefanya utanitumia kwenye page yetu ya Sinoswahili Instagram, nitapitia then nitakupa feedback. So kwa ambao walinitumia niliwapa feedback zao, kwa ambao kupata muda unaweza ukafanya pia ukanitumia muda wote. Zoezi lingine lilikuwa ni kumatch hizi maneno na hizi characters. So nimekufanyia hapo tayari. Tumematch habari na ni hao. Okay, maybe tufanye wote kwa pamoja ili iwe rahisi. Hii ni habari ambayo ni ni hao. Habari za asubuhi tumematch na zao shang hao. Samahani ni toibuchi ambayo ni hapa toibuchi, samahani. Kwa heri ni zaijian. Kwa heri na zaijian. Habari pia ukitaka kusema nin hao kuonyesha labda heshima kwa mkubwa wao unatumia nin hao, sio tu ni hao peke yake ambayo ni hii hapa. So yeah. Moving forward, kuna hili ni zoezi pia ambalo lilikuwa linaendelea. Mwanafunzi mwenzangu maana yake ni Tongshue. Hakuna shida, it's meiguanshi. Sisi ni woman. Mwalimu ni laoshi. Mimi ni wo. So cha kwanza kabla tujaanza somo la leo, tufanye marudio ya kupatanisha ya maneno haya. Hapa tunaona sheshe. Sheshe, mtu akisema sheshe anamaanisha ni asante. Neno gani ambalo tunaweza kupatanisha nalo? Ni pukachi ambao ni welcome. Haya, neno la pili hii ni toibuchi. Toibuchi maana yake samahani. Samahani inaweza kwenda na neno gani? Meiguanshi. Meiguanshi maana yake hakuna shida au hakuna tatizo. So ili hapa. Neno la tatu hapa tunaona ni zaijian, ni kwa heri. Kwa heri inaweza ikawa na neno gani hapa? Ni kwa heri, mtu akwambia bye ni bye. Neno la tatu tunaona ni ni hao. Mtu anamsalimia mtu ni hao. Neno ambalo linaweza kuendana nalo hapa ni nimen hao. Neno la nne ambalo tunaliona ni shesheni, inamaanisha asante. Neno ambalo linaweza kufanana nalo hapa ni bushia, maana yake no problem, kama haina haja ya kushukuru ni sawa. So yeah, moving forward kwenye hii ni warm up kabla hatujaanza somo letu la leo. Unaangalia picha then unapatanisha na haya maneno. Picha ya kwanza hapa ni kama mwalimu yuko darasani. Picha ya pili hawa sijui ni wanafunzi. Picha ya tatu ni bendera ya China. Picha ya nne ni bendera ya Marekani. Picha ya tano ni watu tofauti tofauti hao. Picha ya sita hii ni familia. So tunaona hapa ya kwanza hii ni Zhongguo. Zhongguo maana yake ni China. So tunaangalia China ni ipi? Ni C. Kwa hiyo hapa Zhongguo maana yake tunaipatanisha na picha namba C, namba C. Ya pili ni Meiguo. Meiguo. Meiguo ni Amerika. Amerika iko wapi hapa? Namba D. Kwa picha yake ni hapa. Ya tatu ni Zhongguoren. Hapa watu wa Kichina ni wapi? Ni familia hii hapa F. Kwa tunapatanisha na F. Ya nne ni Meiguoren. Meiguoren hapa ni kina nani? Ni picha namba E. So namba tano ni Laoshi. Hapa ambaye anakaa ni Laoshi na ni huyu hapa namba A. Namba sita ni Xueshang. Hapa wanafunzi ni kina nani? Xueshang ni hawa hapa B. So E6 ni B. Haya, tunakuja tena tunaangalia picha, tunapatanisha na haya maneno. Ya Picha ya kwanza tunaona hawa ni watu wanne, sijui ni nani hawa. Ya pili tunaona ni mtu kashika sijui ni perfume hii. Ya tatu tunaona watu wapo darasani. Ya nne tunaona huyu ni mwalimu. Ya tano mdada mrembo. Ya sita ni wadada wapo kwenye keifa hapo, sijui wanafanyaje. So ya kwanza hapa inasema taa. Hii ni taa ya mwanaume. Taa ya hii. So tutapatanisha hii taa na huyu hapa. Ya pili nayo ni taa, lakini ni taa ya shi, ya msichana ambayo ni huyo hapa. Ya tatu ni tongshue. Tushajua tongshue ni nani. Tongshue manake classmates. Classmates ni kina nani hawa hapa. Ya nne ni pangyao. Pangyao inamaanisha marafiki. Marafiki ni kina nani katika hizi picha? Ni hawa F. Kwa hiyo hii hapa. Tunakuja kwenye ya tano ni Hanyu Laoshi. Tunajua Hanyu ni Chinese, Laoshi ni mwalimu. Kwa hiyo Hanyu Laoshi ni teacher wa Kichina. Teacher wa Kichina hapo tunamwona yupo kwenye namba D, tunamsako na yeye. Namba sita ni Zhongguo Pangyao. Tulisema Zhongguo ni China, Pangyao ni rafiki, kwa rafiki wa Kichina. Hapa rafiki wa Kichina ni wako wapi? Ni wapo kwenye picha namba A, so ni hii hapa. So yeah, hiyo ndo warm up game yetu ya this lesson. Kabla tukiendelea na lesson ya leo, kwanza tuishie hapa, then kwenye the next video nitaendelea kwenye.